Niambie, ushindi mkubwa na tulizungumza pale nje.
Niliwaeleza kabla mechi kwamba leo ni siku yetu ya furaha ambayo si hatupendi kudhulumu watu. Tunaonyesha namna gani football inachezwa, watu wanaenjoy soka. Mashabiki waliojaa uwanja huu ni wengi mno, na wengine wamebaki nje na wamenunua tiketi, wamebaki nje, lakini walikuwa wanatamani kuiona timu ambayo imerejea kwa kasi sana, kwa haraka mno. Ndio pongezi ambazo tunazipeleka kwenye uongozi wetu chini ya Rais Engineer Hersi Said na tajiri Gharib Said Mohamed kwa kazi kubwa ambayo wanayanga wengi mwanzoni waliona kama sio sahihi, lakini baadaye wameona usahihi wake. Saizi tunazungumza mengine, timu imerudi inafunga mabao manne kila wakati, matatu, mawili, tuna enjoy soka. Lakini kubwa kuliko lote ni wapongeze wachezaji wetu, wamejitoa. Lakini leo ni sikukuu ya Christmas, wametugea zawadi nzuri, wasikae kimya, wanaondoka wajue kuna zawadi ya mwaka mpya. Kama leo ni Christmas, wao watashangilia mwezi Januari, watashangilia Februari. Leo ikiwezekana president awarudishe hata usiku Dar es Salaam, ili asubuhi waanze tena mazoezi kwa ajili ya kuelekea mchezo na Singida Fountain Gate. Tuna game na TP Englebert Mazembe bro. Si ambao tumesafiri tunajua ambayo yametokea, tuna uchungu nao. Yaani nawaambia wanayanga wenzangu wakae wakijua kama kuna kitu tunapaswa kufocus nacho ni mechi ya Singida Fountain Gate na mechi ya TP Englebert Mazembe, ndio tunayosubiri kwa hamu bro.
Mmekuwa na kasi sana, Yanga imekuwa na kasi kubwa sana. Nafikiri yale maneno ambayo haikuzungumza ALLY Kamwe yanaanza kufanya kazi.
Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Imeanza kufanya kazi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kasi ni kubwa sana ambapo mashabiki wote hawakutegemea kwa sababu timu ilishuka ghafla, lakini timu imepanda ghafla. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusurprise, lakini ni gusa achia twende kwao. Mabao ni mengi tu, watu wataokota. Wale ambao wanabebwa kila siku wanapewa mapenati yasiyokuwa ya maana. Shehe, hii gusa achia itawahukumu. Mimi nakwambia wallahi wabillahi watallahi, gusa achia itawahukumu. Na mashabiki wenye akili wa madunduka wakiangalia Yanga na wakiangalia timu yao wanajua kabisa gusa achia twende kwao itawakuta.
Sawa. Mechi zitakazokuja ni za ligi ya mabingwa na mnaanza na TP Mazembe hapa. Mnawaambia nini TP Mazembe?
Wallahi TP Mazembe, kama tuko
Privadinho naye ameungana na Priva, ongera Priva.
Gusa.
achia twende kwa
Priva, neno lolote kwa mashabiki wa Yanga.
Gusa.
achia,
Twende kwao. Sasa hivi siku hizi hatuongei kwenye mitandao, tunaongea uwanjani.
tunawaachia wao.
Sisi tunabebwa na mabasi kwenda kwenye maeneo ya shughuli.
Wenzetu wanabebwa na marefari.
Mimi si
Niachie mimi, wenzetu wanabebwa na marefa na mabasi.
hiyo nimekuachia wewe. Sisi tunabebwa na nini?
Ulikuwa umewambia TAKUKURU kuangalia ushindi wa Simba.
Hilo nalirudia tena kwa macho makavu. TAKUKURU na waomba kwa moyo mkunjufu, wakagueni marefa wanaochezesha mechi za Simba. Kuna mzunguko ambao upo sio mzuri na wala hatufagilii.
Naam.
Na wala hatufagilii. Kuna mzunguko ambao sio mzuri na wala hatufagilii. Presida. Bwana, ngoja nimsalimie president.
Sawa. Mashabiki wakiwa wanamsalimia rais wa klabu Engineer Hersi Said na akiwa anatoka hapa katika uwanja. Lakini pia nyuma yangu ni kocha Ramovic naye pia akiwa anaondoka hapa. Engineer Hersi Said kama unavyofahamu ni kipenzi cha watu, akiwa anaondoka uwanjani hapa tayari amemaliza kazi. Mashabiki wanaenjoy naye. Ni kweli kipenzi cha wanayanga kweli. Kipenzi cha wanayanga kweli kweli. Amemaliza shughuli yake hapa. Amekuwa mvumilivu, watu wakiwa wanazungumza mengi. Lakini ndio hivyo tena, Rais Engineer Hersi anaondoka hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma. Asante. Godi, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi. Mmeshinda goli 4-0. Godi, hebu